Hizo za jaba hizi.
Pigia Madam Rose mwambie.
But here truek inaona nyinyi mnadanganya hapo nyinyi. Je, mimi sikubaliani na uganga. Mimi siamini kama kuna uganga. Nyinyi wenyewe ndio mmekidnap mambo mkapanga, alafu mkakuja mkamtoa.
Ni madamu wangu, achana naye sawa, nipe.
Wewe kwanza unipatie boxer nilikubaia wewe.
Ndani ya nyumba bro.
Boxer nilikubaia.
Acha ujinga.
I need my boxer back. Hata ilikuwa ya Leko nilikuwa nimeanua kwa kamba.
Oh, sasa unachukua box ya mtu unaniletea kama surprise, ndio?
Kwa surprise. Si ndio? Ndio ubambike juu nanga.
Mambo vipi? Rada ni gani? JohncenaSilver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Nawapenda sana. So ni kama ni mara yako ya kwanza kuwatch video ama kuja kwa hii channel yetu ya kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umeweza kusubscribe. Na kama umeweza kusubscribe, Mungu akubariki sana. Mnaona tuko kwa meza, tuko na Obidan, tuko na Aleko, tuko na Mercy John. Sasa nataka kila mtu ajiintroduce kwanza, alafu tuendelee. Acha nianze na mama.
Yeah. Lady first.
Ladies first.
Ladies first.
Hi guys, Mercy John kama kawaida hapa.
Hajamaliza introduction Masijo, nasikia umesema mama, mbona hebu mkisiane tuone kama mnapendana ukweli. Mna date uko simkiss.
Inaweza kuwa tu ya kufunga macho.
Simkiss tuone basi kama mnapendana ukweli.
Unataka tu hujui YouTube, sheria ya YouTube hujui?
Kuna ile kitu inapiganga.
Oh, hujui sheria ya YouTube?
Kuna ile kitu inapiganga, inatupeanga kitu.
Hakuna. So mshike nyonyo, mshike nyonyo basi tuone kama
Itapiga ile kitu.
Unataka tupigwe hiyo kitu?
Itapiga.
Nimetaja hiyo jina.
Haifai utaje.
Ukitaja hiyo kitu utapigwa kitu. YouTube yenyewe inakupiga yenyewe kitu. Hiyo kitu. YouTube yenyewe inakupiga hiyo kitu.
Ukitaja unapigwa.
Shika nyonyo, shika nyonyo jameni, tuone.
Hata nyonyo YouTube haitaki. Manzi wa Kibera ulipeleka wapi?
Saizi ana date ancestor. Saizi kuna guka ya Lamonike. Guka ya Lamonite Sokoro. Sokoro aliuza shamba, ameuza wheelbarrow, ameuza sungura, ameuza mapaka. Mrembo akakula Sokoro wa Lamonike, saizi Sokoro hana kitu. Mapenzi ikaishia hapo. Mimi najulikana kama Obidandela. Ya Obidandela hapo. So guys, asanteni sana leo nimekaribishwa hapa hivi kwa meza ya John Cena. Hii ni meza ngumu jameni, soda ni moto. Soda alibai Kitengela akaweka kwa bag.
Soda ni moto.
Soda ni moto.
Mbona wewe usemi pombe yenye unakunywa? Unataka wajue kunywa pombe?
Hapa ametuwekea mwarobaini ya sukari hapa. Kwa mbali nakaa Guinness lakini
Watu wangu nani Obidan anaongea mingi. Twende kwa Aleko, shika simu yangu.
Rada vipi? Mambo vipi? So ni Aleko na leo nimefurahi. Naona before nimalize. So wale wanijui kama ni mgeni, mimi naitwa Aleko Boxer. Ya mimi ni ya Aleko Boxer. Jua tu hivyo.
Aleko Boxer ni yule boxer Aleko ilipotea, ndio huyo anaitwa Aleko Boxer. Na Obidan Dela ndio yule anakuwa anatafuta mama wa akina Manzi wa Nairobi, Manzi wa Mombasa, akina Jude Magambo, wedding gown. Ndiye yeye.
Kazi yake ni wedding tu.
Wedding tu.
Niko na nyota ya harusi.
Kana nyota ya ndoa.
Nafaa nipatie John Silver nyota ya ndoa.
Inafaa nikupeleke kwa Pastor Ezekiel.
Ezekiel ni mwanafunzi wangu mimi. Yule nimemfunza kucheza kinanda.
Sasa tunataka kuzungumzia story mbili hapa. Main ya Madam Rose.
Yeah.
Si uliona Madam Rose alifanywa nini?
Ya leo na Madam Rose mamamwekea sasa anaitwa Wang'ombe.
Unajua anauma kweli.
Anaitwa Rose Wang'ombe na
Haifai tucheke.
aja pia sasa aja pia ameongeza nini?
Aleka anasikia poa sana.
Ameongeza pesa ya kibanda. Sasa aja anakula mboga sana. So Wang'ombe anafaa pia ashughulikiwe. Na mimi pia nimekuja hapa sijafurahia sana kukaribia John Cena na Aleko. Najua hawa ni watumishi wa waganga. Hawa wanakesha kwa waganga, hawa watu kiwaangalia. Ndio nashangaa mtu kama Aleko hawezi kuwa mweupe. Ni hiyo anakesha Anakesha kwa mganga.
Bro, nguvu za giza.
Hizi ni nguvu za giza hizi. Hizi ni sura, ukiona hata vitu
Usitutuse bana.
Bro, cheki.
ambazo anakunywa hizi ni nguvu za giza.
Ni kama
Bro.
John Cena pia ameanza kuvaa magold.
anatutusa.
Unaona John Cena ameanza kuvaa hizi, nazo ni vitu za mashetani. Sasa hata mimi kama nimekaa hapa ndugu zangu mjue mimi nimealikwa, siku wajua tunaongea mambo nini. Kama ni mambo na waganga mimi hata nataka nitoke kwa interview. Juu sasa mimi sijafurahia. Mna nadili aje na watu wanaenda kwa waganga jameni?
Bro, mi kuna warning nataka nikupatie tu bro. Mimi mtu wa mwisho kunitusi. Mtu wa mwisho kunitusi sijui mahali yako. Sasa ongea tu lakini chunga line.
But unajua sasa mimi naweza zichunga la juu mimi najua mimi nafuata Mungu, mimi sitegemee nguvu za kimashetani. Mimi niko kwa nguvu za Mungu. Mimi hata nikikaa hapa hivi hata sijui amenyekea nini kwenye hii soda, na ni kama iko na kidole ya mtu ndani lakini sielewi. Sasa mimi najua mimi nashangaa hata sijui mbona nilikuja hapa, lakini tutazungumza. Kitu ambacho mlifanyia yule mama mkumfanyia vizuri. Mama Rose yeye amefanya pale, yeye ni kwanza anasalamia pale Team Gulf, Team Doha, taali taali taali, sura sura, yala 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 yala.
Katari.
Isma Fardosa Obidan anamin Kenya, shughuli Kenya, mafi shughuli, mafi shughuli. So Mama Rose ama Wang'ombe alikuwa kazi pia pale Saudia, Qatar, alikuwa Saudia.
Ni Qatar.
So Wang'ombe alikuwa pale Saudia, alifanya kazi, akanunua supermarket, akanunua gari na shamba. Na pale maisha pale Saudia, mimi nimekuwa pale Saudia, nimekuwa pale place panaitwa Riyadh. So mimi pale nilikuwa nikiosha hamamu.
We unaenda kuosha vyombo huko?
Mimi nimefanya kazi Saudia mimi.
Serious.
Mimi nimekuwa Saudia.
Ama kama Madam Rose amekutuma useme. Ni kama Madam Rose ameona rafiki yangu kwa karibu sana, mwenye anaweza msaidia ni wewe.
Akaamua unakuja utulilie tumrelieve.
Bro, hata ukikuja venye unakuja, hakuna venye utamsaidia.
Ndio maana nakuja kuongea hapa kinini kiuko. Unaona sijui sulia sulia nini nini.
Kiarabu ile Arabu pale, naomba unipatie moya moya moya.
Kiarabu.
Ni kama Madam Rose amekutuma.
Mimi situmwa na Madam Rose. So mimi kitu ambao mkumfanyia mama ni mama kwanza mkumfanyia vizuri. Kitu ya kwanza ni badala mgena kwa mganga. Mama pale aje pale maisha pale ya Gulf si rahisi. Kuosha mam kila saa unaambiwa taali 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 Fardosa Obidan taali taali yala yala sura hamam hamam hamam.
Kiss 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 ni nini?
Ukishaosha vyombo naambiwa mafina thief, mafina thief. Kama utaambiwa wewe mafina thief, yani hujaoga vizuri. Mafina thief,
Mafi nanuka mafi.
Kama hivi.
mafina si mavi, mafina thief, mafina thief. Yani si safi, si safi, si safi, unaona?
Lakini sasa hiyo haitatusaidia.
Sasa bro unajua
So kutoka pale ule mama amefanya kazi, amesacrifice, na ile pesa pale pia inategemea na watu wengi. Mimi hata mimi nikiwa pale Riyadh, unaomba pesa na familia, mara kanisa iko na mjengo, sijui kununua wifi, ushapigiwa simu, au mara mtoto wako sijui amemeza punda, umepigiwa simu, au mara umbo yenyewe imekula miwa ya jirani, tuma kitu kutoka Saudia. So no, ukiona mtu ako pale Saudi Arabia ama Gulf na amebai kitu yoyote Kenya na anatuma pesa Kenya, ujue yule amejinyima sana. Unaona? Ni kila pale kila mara tu ni taali taali, kuitwa unaitwa unaitwa. So mama vile alipata ule boyfriend yake kumfanyia poa, kukula pesa yake Mike.
Mike, yeah.
Na Mike, mimi hata ningeomba kwanza ni Mike mngempeleka kwa mganga, si ule mama mngempeleka kwa mganga.
Mike Smarter, Mike Smarter.
So
Mike,
unajua bro ni vile
wewe ni venye umetumwa na hiyo mama, ndio maana hajakuelezea story vizuri
sasa umekuja kama usha nyenye like usha bend kwa mtu fulani.
kwa mtu fulani na hajakuelezea story, si ndio?
Unaona? You know the story.
Amekudanganya.
And kama
Muelezee, shika hiyo muelezee.
unajua naitwa Obidat. Wewe uelewi, uko kwenye giza. Unasikia? Huyo Madam Rose mwenye alikutuma huyo. Najua umetumwa, si ndio?
Sijatuma mimi, nimekuja na nauli yangu hapa mimi.
Ndio umekuja na launi yako, ulivaa trouser yako hujaomba, ulivaa suruali yako, lakini umetumwa huko mahali umetoka.
Sijaomba.
Kuna kitu ilikusukuma. So bro, iko hivi. Sisi hatuna ubaya. Na hata mimi ningekuwa naweza kutoa Madam Rose hizo miguu mwenyewe ningemtoa. Unaona? Lakini sasa Madam Rose kitu nilifanya aekewe hizo miguu ni kitendo kiburi. Unaona? Na majigambo ambayo hayana msingi wowote. Daktari alifanya kazi yake vizuri, kila kitu karudi, mali karudi, gari karudi, maploti karudi, supermarket karudi. After hapo akasema nini? Siwezi toa sadaka kwa mganga, kwa daktari. Unaona? Hiyo daktari akuja apige magoti ni muombee.
Kwanza leo mimi naitwa Pastor Rose. Does it make sense surely? Does it make sense kwa wewe? Ina make sense?
Najua hapa ni kama nyinyi wengi mko kwa nguvu za giza. Hamna nyota. Juu kwa kama kwamba mama yule kaenda pale kwa mganga. So mkasema baada ya kugangiwa hakuweza kulipa ile fidea. So najua pia pale maybe hakuwa na fulus. Sasa vile fulus iliisha hapo, hakuwa na uwezo wa kulipa. Lakini sasa jamani, mbona
Nikuulize follow aje na pesa ako nazo, kila kitu iko.
si kiburi, ni hela alikuwa kwa mwani, alikuwa kwa mwani yule.
Mimi vile nimeona Obidan ametumwa nyinyi watu pia comment hapo. Ameona ile mali Madam Rose ako nayo, Obidan asaidie ndiye at least apewe gari. Gari yako ulipeleka wapi? Siku hizi gari yako sioni.
Gari.
Eh.
Sasa ukiangalia hizi gari ukikanyaga mafuta mingi unaona Ruto hapo mbele. Sasa gari pia uwezekana nao Nairobi sasa tena.
Sasa ndio nataka hiyo, naona Madam Rose venye nafikiria ni venye Mungu wangu ameniambia. Umeona gari ya Madam Rose, unataka kumsaidia ndiye akupee gari. Si ndio?
Hey. Sasa ile gari yenye inapakwa mafuta surely naenda nayo gari wapi? Gari ambayo iko na miguu tatu.
Toyota Vitz.
Ile gari si ya ile si ni tuktuk ambayo iko
Toyota Vitz, yeah.
Na ni bado ni new
improvised. Ile sina haja na ile gari.
Na ni mpya mpya KD, KD si ni KDE, KD swenda hapo.
brand KD.
Sipenda ile gari, ile gari si size yangu ile gari ile.
Kwa hivyo nataka Madam Rose
So
Mimi kitu ya maana Madam Rose ni ile nataka tu
tumsaidiaje?
bro, cheki.
mumrudishie mguu yake.
Sasa mzuri, tuzime kamera. Tuzime kamera tu watu waambie ukweli.
Si ndio? Nizime kamera.
Yeah, mtaanza kunishangaza tena pia hapa mambo gani inaendelea hapa? Pia hapa niko kwa nguvu za giza. Hapa niko kwa nguvu za giza.
Hakuna kitu tutakufanyia.
Eh?
Hakuna.
Acha tuzime kamera.
Nitoke.
Shika hivi, endelea kuongea.
Eh?
At least
Zima.
Msizime kamera juu sasa.
Si ndio? Hata
hauna kitu cha kufanyia.
Msifanye mambo ya waganga, nishaanza kuogopa.
Mimi sasa ni ulisikia mpaka nimeombewa, pastor amenipigia akaniombea.
Na nimekunywa kitu naanza kusikia kizunguzungu. Mmeweka nini jameni hapa?
Sasa unatuharibia jina sasa.
Eh?
Sisi hatukuui sasa.
Moto wa kafara.
ama tubadilishane.
Ama onje, onja.
Ama bebu nasemaje?
Onja hiyo yake ndaamini.
Leta nionje. Mimi si mtu mbaya.
Tena usiweke tena unakunywa mimi. Nilikuwa kuonja si kukunywa.
Eh?
Sasa ni kutuma utumwe.
Nilikuwa kuonja si kukunywa.
Umetumwa. Acha mimi nionje.
Kutuma sasa. Unaona? Sasa
Si nimeonja, wasikie nimeonja.
Haina kitu, iko sawa.
Umeamini? Nionje Aleko pia.
mimi niko sawa. Acha ni kiasi na mababu.
Alikuwa atakuua.
Aleko hataki nimalize. Sasa wewe unaona aje?
Story ya Madam Rose. Mchunguze video ni vizuri. Mbona analalia kwa
Anaegemea kwa Madam Rose sana. Madam Rose daktari alisema aje, acha kimurambe. Eh? Kimurambe kabisa. Sasa wewe hata unajeka kwa shida, utajeka kwa shida bro.
Rose mwenyewe nasikia.
Daktari atakufinya.
Mimi nifinya mimi ndamfinya mimi.
Bro, Rose pia alikuwa anaongea.
Alikuwa hivyo hivyo. Hiyo
Eh?
Mbona vile unaongea hivyo?
kiburi ya Madam Rose umekuja nayo.
Eh? Mimi azinyekea miguu za ng'ombe mimi tayari.
Atekewa pembe.
Eh? Ama daktari aliyekaongea na daktari.
Atekewa pembe. Afanye hiyo kitu.
Unataka testing bro?
Obida, fanya hivi.
Cheki.
Try me. Wanasemanga aje hiyo kitu?
Bet, dare, dare.
Dare me.
Fanya hivi kidogo.
Dare me.
Nakudea, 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 nakudea.
Eh? Dare me, una kamera. Unanidare? Umenidare?
Hawaniwezi mimi. Mimi ni kichwa ngumu mimi ni kichwa ngumu mimi, haniwezi.
Lakini ni venye hujui, ni venye nakuonea huruma.
Oh my goodness.
Mimi hamniwezi mimi nategemea Mungu na shetani ashindwe.
Mimi ni daktari aliniambia kinaniramba.
Hamniwezi.
Nani, sijui kama unaona daktari jana alinipigia simu vile after kulipa pesa yake.
Niling'ang'ana tu nikamtumia pesa yake.
Nikaenda huko tukapiga story.
Ile balance yenye nilimpa yake.
Balance ilikuwa imebaki. So nilikuwa nataka kusema nini? Nataka kusema hiyo balance ilibaki, alafu what next? Mbona nasahau tena?
Unaona, nakwambia nguvu zinashindwa.
Oh, bas ndio nakuuliza kama umeona hiyo video.
Ongeza damu, ongeza damu, ongeza damu.
Sikia hiyo video sasa. That video so vile nimeenda huko mpaka akanionyesha Bible.
Shika hiyo.
Daktari akishamaliza, umeona hizo, unaona hiyo Bible ukisoma vizuri iko na codes za kutoa madawa za kufanya kazi. Unaona hiyo Bible ukifuata vizuri, sijaenda kwa msitu nini nini. Daktari ameanza kunifunza, si hata ananifunza kuwa mchawi.
Hata kuna kenye nilishangaa, ako na anointing oil.
Ndio nakwambia daktari
Kuna anointing.
huyu jamaa hatumii. Unajua kuna ni daktari na my friend, ukimuita mganga
So si mganga, ni daktari.
Huyo si mganga.
utajiletea shida. Si mganga, huyu ni daktari.
Ukimuita mganga, unaona kwa nani? Kwa Kioko alikuwa anamuita mganga, nimwambia asiite mganga maana atamfanya vibaya.
Ule ni mganga, anaitwa mganga. Mwana sasa urembeshe uganga.
Ni daktari.
Kuna kurembesha. Daktari mgani anatibu kansa, anatibu kisonono,
Si uende na kansa. Wewe uko na kansa.
anatibu nini ule?
Tuenda kujaribu, uende ujaribu.
Ni uganga.
Bana hata kisonono uende huko uone vile anatibu bwana.
Ehe, sasa tuacha umetusi daktari, tumeacha. Hapo tumeacha. Tuende kwa Madam Rose, ehe, malizia.
Madam Rosa yule mama ni mrembo sana na ni mrembo ambaye pia saizi anafaa kuwe na sio maana ile anaitwa
Na ni mnono mnono hivi. Ni gari nono, gari kubwa.
Gari kubwa
ule si trailer ule ni mrembo ambaye amejaa, amebarikiwa. Yaani ni mkate full yule. So nakuta ile si mkate nusu. Yaani urembo wake amebobea sana na si poa mrembo ako na sura mpya lakini miguu ni mzee, miguu ni za ng'ombe. Jamii hata simngeka hata basi farasi, mbona mkampatia hata ng'ombe za miguu, miguu za ng'ombe.
iliendana na kiwango chake, klasi yake ni ya ng'ombe.
Maana farasi ingeenda juu sana, angekuwa mrefu.
Mngemwekea hata mguu ya farasi jamii. Sasa mimi naomba tu mumrudishie miguu ile mama. Ingawa sasa sisi akizaa na sasa waandama. Unajua sasa si poa. Jinsi unapata bibi hata bibi Aleko ashamkula.
Sasa wewe fanya hivi, pigia daktari simu, ongea naye sasa hivi.
Daktari.
Ongea na Aleka, pigia daktari.
Mimi siwezi ongea na mganga mimi, siwezi ongea na mganga mimi.
Tena namuogopa, si umesema utishiki.
Sitishiki lakini siwezi zungumza na mganga. Atanichomea motherboard ya simu. Wewe mganga siwezi.
Unajua unamkejeli kabisa.
Ha? Mganga siwezi. Mganga, ambe mganga arudishe miguu. Ama pia mganga pia ataona moto.
Utamwombea?
Mganga ataombewa hiyo, atarudi kazi yake ukulima.
Wewe hujui wenye anasaidia watu. Mimi siko kwa saidi yake, lakini mimi amenisaidia.
Wale kusaidia nini? Kupata ndevu. Ndevu ni ya familia hii na si mambo na uganga.
Wewe sasa mimi angalia ni nani alikuwa amepotea?
Mganga alikusaidiaje? Si nani au bibi ya nani anaitwa Bella alikuwa amepotea, mama
Bella ndiye alikuwa amepotea.
Bibi wa tricky.
Na si niliingia kati.
Bibi ya Truek.
Wakati umeingia na Aleko na daktari akapatikana.
Aje sasa pia wewe
Hebu sasa prove wrong, prove wrong.
Akapatikana. Ametafutwa 6 days. Sisi hivyo hivyo tukaingia akapatikana.
Prove wrong sasa niko hapo. Nasema
Truek alikuwa amepotea na akajua kwa tofauti ya kukidnapiwa na kujificha. Ule alikuwa amejificha, kidnapping ya watu matajiri. Mtu maskini yeye ni alikuwa amejificha ama alikuwa amefichwa. Sasa ni hii mambo yenyewe ya kusema nyinyi ndio mlifanya uganga uganga mkagangua ati ndio maana Bella akapatikana, hiyo ni uongo hiyo. Hiyo ni uongo hiyo, mimi sikubaliani na nyinyi.
unajua kuna kitu moja hapo uelewi bro. Ni mtu ametafuta 6 days. Sisi tukaenda kwa mganga after 2 hours, ilikuwa 2 hours ama 3 hours kapatikana. What's the truth?
Kumaanisha hapa mambo ni mawili. Ila nyinyi ndo mganga au nyinyi ndo kidnappers? Ni sasa uchague mko upande gani?
Kwa hivyo namaanisha sisi tulikuwa tumemkidnap tukamrudisha.
Nyinyi ndo mmemkidnap mkamrudisha.
Na nikuulize huyu mwenye alikidnapiwa ako si anaongea?
Hiyo
Yeah.
Amesema kama ni mgonjwa, mara sijui amefura ulimi, mara hali, mara akojoi. Akikojoa anakojoa makojo baridi. Ajua sasa sielewi mko mmemweka wapi.
Ngoja ngoja moto.
Mko mmemweka wapi jamani? Amko mnampatia chakula kidnappers?
Sasa wewe stori zako ni za uongo.
Nyinyi kidnappers, nyinyi ndio kidnappers.
Stori za jaba.
Sisi za jaba hizi.
Pigia Madam Rose mwambie
But here Truek inaona nyinyi mnadanganya hapo nyinyi. Je, mimi sikubaliani na uganga. Mimi siamini kama kuna uganga. Nyinyi wenyewe ndio mmekidnap mambo mkapanga, alafu mkakuja mkamtoa.
ni sawa, Mungu ndiye anajua. Tumeachia Mungu.
Mungu ni mmoja.
Mungu ndiye anajua. Unajua binadamu lazima waongee.
Yeah,
Inasemanga
Ufanye mazuri, ufanye mabaya.
so Madam Rose mimi na
wanaongea. Kwanza mazuri ndio wanaongea mbaya zaidi.
Kwanza hiyo kitu imenishingi.
hapa like shida unafanya mazuri kutumia njia gani? Unaona?
Kwa hivyo nataka nitoe pesa kwa
Sasa wewe ukiua mtu alafu sasa ujenge kanisa
Sasa ulikuwa unataka okay. Unaona Johncena, kuna kitu nime realize. Nakumbuka kama juzi ilikuwa like unaona huyo Bella ange something happen apoteze maisha akufe. Zile messages zingekuja nzuri nzuri, lakini sasa hivi tumefanya kitu nzuri ni mabaya inarudi.
Nimerudi.
Yaani siku hizi dunia ni hivi opposite.
Mabaya.
Ukifanya kitu mbaya,
Lakini bro, wewe usijali, achana na wao waseme sawa?
mimi najua nilikuwa nime give up na hii mambo hata ya
Usijali.
ya uganga.
kusaidiana. Mimi nilikuwa nataka si uganga bro, chunga ulimi yako bro.
Sio acha kusema kusaidiana. Sema mganga.
Bro, tuheshimiane hapa.
Kitakuramba, kitakuramba.
Haiwezi mimi. Nishaika.
Bro, chunga. Mimi baadaye nilikuwa nimeamua kurudi ushago.
Nitoke Nairobi na achane hizi vitu niende ni kwetu kuna miwa, niende nilime miwa. Unaona?
Sojua Nairobi huwezi kimbia usiku Nairobi. Ndio kuna CCTV kila mahali. Najua pia mganga lazima akimbie usiku bila nguo. Hapa Nairobi ni 24 hours economy, utakimbia unaonekana na majirani.
Unajua bro, kuna kitu una miss bile.
Lakini uzuri huyu daktari, uzuri daktari wa ushago.
Huyu ndo daktari huyu.
Na huyo mwingine sasa, huyo mwingine ushago.
Huyu ndo agent. Huyu kama si daktari, kama si mganga, aenda anaweka posta za mganga.
Sasa huyu anataka kupotea pia. Anataka kuwa mganga.
Anapotea, anaenda nyumbani kufanya, anaenda kuongeza nguvu.
Anataka kuwa mganga.
Anataka kwenda huko nyumbani,
Sasa ongea vibaya tutapatana, tuendelee kuongea vibaya.
Lakini hapo si ni kweli?
anaenda kujizika.
Anataka kuwa mganga huyu.
Anaenda kujizika 6 days.
Si ni kweli ama anakosea?
Mimi siwezi kuwa mganga bro bwana. Unaona nini? Mimi naweza kuwa mganga bwana.
Agents.
Uko na nyota ya uganga wewe.
Mimi
Wewe na wewe.
Wana nyota, wana nyota.
Ana sana huyu ametaka kupotea sana.
Yeah, so aje anaenda pale.
Najua utapeleka ripoti yangu kwa daktari lakini sawa.
So mimi
Kinramba.
Najua niko na namba yake.
ningependa kuambia Rose wa ng'ombe, mimi nampenda sana.
Sema Madam Rose.
Ng'ombe.
Eh?
Hata kama amekutuma acha kumtusi.
Mimi nampenda sana na naomba tu mumrudishie miguu zake tu jameni.
Kwa hivyo hajakutuma kabisa.
Miguu. Mimi hajanituma, mimi nampenda tu ule mama ule.
Na mbona umekimya kweli kweli?
Nikimwangalia silali, sikosi usingizi.
Mbona hujaongea kitu tuambie?
Nimeongea. Mimi nasikiza. I like listening.
Ama mko grupu moja na Obidan?
Ai, no. No, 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 no. Nikuachia ni.
Lakini niliona unamwonea huruma sana. Wanawake mnakuanga na huruma.
Madam Rose, bana. Mimi nilimwonea huruma vile alikuwa na hizo miguu za ng'ombe. Si aliyeko atolewe. Eri yako mgonjwa kina siku na miguu ya ng'ombe.
Sasa unajua shida, atatolewa tu after kulipa hizo deni na vitu zenye anafaa uze haziuziki. Lakini nabonga na doc
Anadaiwa pesa ngapi?
Apewe second chance. Ndio kuna second chance in life.
anadaiwa 100K.
100,000.
Naona mmeanza kulewa nyinyi.
Hiyo ndalipa.
Mshalewa.
Atalipiwa na
Hiyo ndalipa hiyo.
Obidan ashalewa.
Nda pledge.
Unakunywanga hii kitu kumbe nilikuwa nataka kutest kumbe.
Nime pledge hiyo mimi ndalipa hiyo. Hiyo ndalipa, mniachie. Sema mnamdai.
Acha kubet fucking. Ama nilipia Rose hiyo deni.
Mnamdai 100 bob.
100K.
100K.
100,000.
100,000.
Hapana, Madam Rose anatoka 10%, ni 10K kweli? Ni vitu zote haita.
60%.
Hebu fanya hesabu ya shamba, gari na hizo vitu zote inafika pesa ngapi? Sinafika ama inapita?
Salembo 60%.
Shamba iko na pesa almost 550K to 600K. Hiyo shamba.
Gari
Haiwezi kwa hiyo bei. Lazima ikuwe juu.
juu. Lakini at least yani of course kama ni pesa haiwezi kuwa chini ya 100K.
Maana iko lazima ikuwe juu. Auze tu bei nini nilikuwa nataka Madam Rose auze gari. Supermarket aliuza pesa ilienda wapi? Auze tu gari, si ndio?
Sasa yuziki ataona.
Auze tu gari.
Alafu alafu acha nikwambie kitu. Leo nani? Max Mata alikuwa anazusha online ati tutoe daktari afanye haraka atoe miguu ya ng'ombe wafanye harusi.
Ashapata pesa ya harusi. Sasa alikuwa ni miguu ya mbuzi.
Huyo mwenye huyo sasa huyo bwana yake mbona anataka naye
Amezusha, amenitusi bana.
ama ni Mike
Aleko, ambia daktari atoe miguu
Mike najua anateka advantage ya,
ama
nifanye harusi.
unajua Mike anateka advantage ya hawa Team Strong, Team Hamam, na sipo wale wanaume ambao wanateka advantage ya mademu wa Gulf, si vizuri. Maisha ya Gulf kwa si rahisi. So ukitumiwa pesa na demu wote kwa Gulf, tafadhali huko maisha ni ngumu huko.
Acha bro.
maisha ni ngumu.
Unajua nyamjakaa Gulf mjue.
Na hapo ni kweli maisha ni ngumu.
Huko kudili na Waititu na Waiguru si rahisi. Hasa mkitumiwa pesa ukiwa Kenya na ukitumiwa na Team Strong, Team Hamam wakituma fulus, jameni jameni.
Inaitwa team jitegemee.
Team jitegemee. So watu wasikule hiyo pesa, fanyeni kazi ambayo imetumwa kufanywa. Si vizuri kitu ambayo mnafanya. Sana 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 Mike anafaa arudishe hiyo pesa, na Mike kama tutamweka ndani. Najua mimi
Mike yake ndani, Mike ni bwana.
atawekwa hata kama wanakulana, lakini hapana, hiyo tunao tumekataa, tuta cancel hiyo harusi.
Wana plan harusi by the way very soon. Bro, sasa utaingilia harusi wenyewe.
Hiyo harusi tumekataa.
Kwani unataka kumchukua?
Harusi tu. Mimi nishapenda wa ng'ombe mimi.
Ng'ombe.
Ni ndio maana unamtetea. Wewe unataka kukula pesa yake. Watu mnaonaje? Obidan si anataka kuiba? Obidan ni mwizi, ni conman.
Sitaki kukula pesa wa ng'ombe.
Obidan ni conman. Wewe ni conman.
Unajua Jose mimi naangalianga kitu kwa umbali.
Mimi nataka kumlisha.
Hata vile watu wanani hata mimi watu wananisumbua.
Unaona? Kwa umbali. Sasa hivyo ulianza tu kuongea nikaanza kuona kwa umbali. Na nimeona hiyo umbali mahali inanipeleka, nimeiona.
Umeona nini?
Nimeona hapo kwa Madam Rose hapo.
Na Obidan.
Hata venye watu wananitanga conman niko tu sawa.
Wewe si conman.
Kwa
Si niliwaambia wewe si conman.
Wewe ni conman, una con watu
Mungu,
Si conman.
wengi. Huyu ni conman.
Mungu ndiye anajua.
Hii dunia itwa majina yote. Like hata Mungu hata Yesu mwenyewe alikataliwa bwana.
Itwa tu hata
Mtoto wa Mungu mwenyewe alikataliwa.
Napenda mnikatae kabisa. Mungu ndiye anajua roho yangu, huwezi jua. Mungu ndiye anajua roho yangu. Najua wengine wanasema roho, niko na roho chafu. Ni sawa tu, niko na roho chafu. Lakini kwa Mungu ni safi. Si ndio?
By the way, saizi hata unajua.
Hata sasa umesikia pastor amenipigia anataka kuniombea. Si ndio? Umesikia?
Ehe, amepiga sana.
Sasa mapastor wananipigia anataka kuniombea na mimi niko ready kuombewa. Na kama unataka kuja kuniombea, tukuja tu niombea kwa kamera, at least watu waone pia nimeombewa, mimi si mtu wa mganga. Haki. Si uniombee.
Hadi mimi nitakuombea usiku.
Utaniombea usiku.
Lakini wewe si conman. Si niliwaambia wewe si conman. Conman ni mtu mwenye anachukua pesa za watu by force, si ndio?
By force ndio? Ama chini ya maji.
But wewe ulikuwa hapo kuhelp, ulikuwa hapo kusaidia Bella. So wenye wanasema wewe ni conman.
Mimi kuna watu wamenitusi.
Na hakuna, imagine kitu nimefaidika tu hapo ni hasara. Hasara tu ndio nimepata tu ya tena nilitoa pesa yangu kutumia daktari. Hata niko na message hapa.
Hao wanategemea uganga. Unajua sasa ndio shida moja ya Truek. Truek ni mambo ni mawili. Kidnappers ama mganga. Wewe mganga ulimjua aje?
Hata message ndio hii ya M-Pesa. Nilitumia mganga. Balance yake. Soma tu, unajua mbona unataka kusoma na kazi hiko?
Sasa unajua sasa unasoma aje na katululu. Or respect macho zangu wewe.
Bora tu nilituma pesa.
Confirm.
Ati confirm you have sent and how much to Dickson.
Confirm.
Mganga anaitwa Dickson.
Nixon, hujui kusoma?
Oh, ni si oh
Huyu jamaa amelewa.
Oh, umeelewa wewe.
Diki Nixon.
Nixon.
Hii ni pesa ngapi ama hii thousands? Eh? Hiyo pesa yote. Pesa nyinyi mlitoa wapi? Nyinyi ndo waganga. Nyinyi ndo makidnapper, hii ndo kazi mnafanya hii biashara.
Huyo mtu sasa, huyo mtu ametuma na Madam Rose.
Ama ni maclients.
Huyo mtu ametuma, si ndio?
Bro.
Wewe, mimi nimekuwa namaliza madeni. Nimetuma madeni, si nimemaliza na mganga.
Hao ni maclients, hao ni maclients. Nyinyi mna kidnap watu kwa plot nyinyi.
Kwa hivyo
Kidnapper na mganga mnastua mtu. Huyu ana kidnap alafu anasema najua mganga anaweza mtoa na unajua penye yako.
huyo ametumwa.
Mnafanya kazi kama team. Hawa ni maconmen, hawa ni maconmen.
So are you suggesting that labda mimi ndo nilienda tuka kidnap sasa Bella, si ndio?
Wewe nyinyi ndio mlikidnap Bella. Nyinyi ndio mlikidnap Bella, mkamficha, alafu akakuja akasema anajua penye mganga anaishi. Kumbe mganga ni wewe na yeye.
Wewe ni kama umelewa.
Bella mmemtoa wapi?
Ni kama umekunywa.
Ah, mimi nasema kweli. Najua mlevi na anasemangu kweli. Nyinyi
Mlevi akipigwa kofi asikiangi.
sasa Truek.
Mwamka juu mnyoroshe kofi.
Sasa Truek.
Mlevi akipigwa kofi unajua hivyo?
Sasa Truek.
Fanye mlevi akipigwa kofi asikiangi.
Sasa Truek. Truek, nyinyi mnajua penye alitoka. Huyu jamaa mlitaka kumhangaisha, juu nyinyi ni macompetitor. Yeye anafanya loyalty test, wewe unafanya loyalty test. Sasa mkaamua sasa mubishane sasa kinguvu, nani mwenye nguvu, nani mwenye uganga zaidi. Mubishane hela. Mubishane pia kiurembo, nani mrembo wake kuna ngongingo. Mkasema bas, mkasikilia ule mrembo wake Bella wivu, mkaamua kumficha.
Kwa hivyo umelewa sasa.
Ndo mweze kumdistract.
Wamekutuma.
Ah, nyinyi mlichangia watu pesa, mkakula pesa ya kidnappers. Tunajua hii biashara hii.
Huyo mtu
So wewe ushai kidnap. Unajua acha nikwambie
Hawa ni kidnappers.
mbona alikuja kufanya nini hapa?
John Cena, acha nikwambie.
Hawa ni kidnappers.
Ukiona mtu anaongea sana, anaongea mpaka anachimba mpaka ashaifanya. Unaona vile anachimba vizuri?
Huyo ashaifanya.
Ushaifanya sio?
Kishikwa kidnapper.
Before uende Qatar.
Nilikuwa na
Juu hii ni simu gani?
hii ni iPhone 14.
Oh, hii ni pesa ngapi?
Hii iPhone 14. Hii ni 200K plus.
200,000. 200,000. Hawa watu ndo walikidnap Bella.
Hiyo inaweza kuwa iPhone 15.
Aleko na John Cena ndo walikidnap Bella, wakapanga huo mpango.
Ni sawa.
Wakasema wamfiche alafu wachangishe watu.
Ni sawa tu, ni sisi.
Watu wamechanga, hii simu imejaa pesa hadi simu imefura. Hii imefura si betri, hii si pesa imejaa. Waja withdraw bado.
Unaona? Sasa vile walikidnap hiyo mrembo Bella, wakasema wanataka kusumbua Truek.
Ni sawa tu, ni sawa tu. Tuachane hiyo story. Tuende kwa
So
Sawa, imeisha, imeisha.
tuende, imeisha. Tuende Madam Rose.
Tumefunga
Madam Rose sasa.
hiyo pesa iko wapi?
Ukiongelea nitakutoa hapa hivi bwana.
Nyinyi
Ah, umeniudhi bwana. Nimekwambia umeniudhi hata kama wewe bwana.
mmefanya vibaya.
Nipe shughuli bwana.
Yaani pesa hata haijawasaidia. Mbona hujabuy hata simu mpya?
So blood fucking bana. Ongelea story nyingine.
Mbona hata pesa haijawasaidia?
Pesa imesaidia pesa, pesa mganga, pesa imeenda kwa daktari.
Umetusaidia nini na pesa? Pesa gani?
Aya, nyinyi waganga wa Rose.
Johncena, acha wewe acha bro, acha nikwambie bro.
Acha crowdfunding.
Usilete blood fucking hapa. Johncena, so daktari alikuwa anakudai hiyo pesa ulitoa wapi? So imebidi umetafuta kwa marafiki na ukabidi umeuza vitu zingine ndio hiyo pesa ikaja yenye umetuma.
Unajua nimeharibu stock yangu sasa.
Stock gani mayai?
Yeah.
Mine is stock.
Mayai ni stock ama savings?
Savings zangu basi hizo. Lakini sawa, mimi sisikii mbaya.
Ilibidi Johncena ameingia kwa mfuko yake mwenyewe.
Ulilipa pesa ngapi mganga? Kwa Rose ulilipa pesa ngapi ndio awekewe miguu za ng'ombe?
Mimi sisikii mbaya.
Ati tulilipa.
Nyinyi ndio mliambia mganga, nyinyi ndio waganga pia mkamweka miguu za ng'ombe ndo aongeze pesa.
Sasa tuta nini? Sasa sisi ndo tuliambia Rose atusi mganga, si ndio? Sisi mimi na Johncena tuliambia mganga, tuliambia Rose. Sasa Rose tusi mganga, alafu kumbe chini ya maji tunajua tekemu. Are you fucking nigga? You know me? I'm gonna fuck you man, udo. Nani fanya
Unamuelewa kweli?
Umetoa pikigwendu.
Obida ni anaweza kukutusi kweli, lakini ajuangi tuko serious.
Tunawaambia hapa ni hii mambo na hii waganga na kidnapping ni biashara yenu.
Kingwendu si yako Tanzania. Anasema aliko ni Kingwendu.
Aleko ni Mtanzania.
Hii biashara nyinyi ndio mnafanya. Huyo ametoka Tanzania huyu. Tanzania ndio kuna madaktari.
Kwa ukweli anafanana Kingwendu. Hapo ni kweli.
Usikie umeruka na Johncena.
Johncena, maji imekulewesha.
Eh?
Maji imekulewesha sasa.
Wewe unajua Kingwendu eh?
Tuko serious hapa.
Unajua Kingwendu?
Sinamjua.
Ni wa wapi? Ni wa kwenu?
Si Mtanzania ati wa kweli. Aje blood fucking man.
Si ni wa kwenu? Si ni wa kwenu Tanzania?
Sasa we
Mimi mwenyewe mimi kwetu mtu hapa.
Eh?
Mtwara.
Mtu hapa.
Mtwara.
Ni mtu hapa Mtwara.
Kwa kina Aleko ni mtu hapa, mtu hapa. Mtu hapa, mtu hapa.
unajua waganga wanahamahama sana. Mganga kase mmoja ajulikana lipi tax anahama.
Mtu hapa Mtwara.
So mimi naambia hawa watu ni hii mpango kwanza ya Rose. Rose kumwekea miguu za ng'ombe ni mpango wenyu. Mlimzunguka hivi ndo mkapanga shehe na mganga, nyinyi ndo waganga mkamkula pesa. Saizi pia ya Truek mmekuja nyinyi ndo mlikidnap hiyo Bella, mkachangisha pesa. Saizi after kuchangisha pesa mkamtoa.
Sawa bro, hatujakataa.
Sasa tumesema imeisha, Joseph, tumesema imeisha.
Hatujakataa. Ni sisi tulimkidnap basi, haina shida bro.
Zima kamera, imeisha. Imeisha bana.
Eh?
Zima kamera hiyo mambo imeisha.
Usikasirike, acha tu, ni sisi tulimkidnap, acha tu. Ni sisi tu, haina shida.
Wewe unajua watu wangapi wataocha wakisema hivyo? Unajua ni watu wangapi wataocha?
Mnafaa mtangaze biashara mweke official. Na mlipe tax. Aje mkifanya fanya biashara mnaunda pesa alafu amlipe tax.
Oh, unatushikia pia, anasema tulipe tax.
Waambie walipe tax kwa biashara.
Nilikuwa nafanya tu addition.
Waambie walipe tax
Yule ametogeuka pia amesema tulipe tax.
Ah, sawa. Wanarejistia wapi kidnapping? Wanarejistia wapi?
pale Municipal
Oh, ungejua venye tunatumia shida
Ministry of Foreign Affairs.
Wewe
kutafuta nini?
Shida gani?
wewe karibu niseme makena.
Mackenzie. Uganga ni pesa ngapi? Mnasafisha nyota na pesa ngapi?
Kwa nini?
Kusafisha nyota. Mnasafisha nyota na pesa ngapi?
Aleko huyu anazidi pikia udaktari. Mimi niko na namba ya daktari hapa.
Kurudisha ng'ombe kwa boma ni pesa ngapi?
Nimemsave nani? Nani nimemsave nani?
Ndio kiwale.
Yusa busy.
Mganga anagangua, saizi anachinja mtu.
Ako busy, yusa busy.
Yaani Aleko zileta deal ya wasichana yetu ni hapa na connection za waganga.
Aleko ni kali.
Na nikwambia ile class nimeingia sasa ni one week. Sitakuwa na shaka na mtu.
Kabisa. Hiyo nakuamini. Mimi najua nataka kuwa mganga.
Mimi siwezi kuwa mganga.
Najua tu. Mimi ujuzi wangu sipendi kuficha.
Najua upende kuficha, najua na hata usifiche.
Unapoteanga. Si una Mbona unakataa?
Ndio, kwani kuna kitu ya kuficha?
Si unataka kuwa mganga?
Mimi mganga nifanyie nini?
Eh.
Cha blood fucking bana.
Oh, shona.
Aleko anataka kuwa mganga. Hiyo nao ni ukweli. Mimi watu wangu mnanijua, mimi kuficha nao nikiona kitu ya uongo nasema ukweli. Aleko anataka kuwa mganga alafu anapenda kupotea sana.
Aleko anataka kupotea sana, acha niweke credit nipigie daktari. Sasa naona tuna Aleko anapenda kupotea sana.
Yeah, so guys, hii story imekuwa ngumu hapa vile mmeona.
Usa mbili.
Kwanza Rose hajamfanyia vizuri na pia pale Bella pale hakumfanyia mzuri pia. Na guys, hata nyinyi nikisema mkisikia nimepotea mjue mahali ambapo mtanitoa ni yeye ama kidnappers na mganga. Mtajua pa mtanipata.
John Cena na unajua juzi daktari aliongea kama jokes lakini ali make point. What if au apewe kazi na government, unaona? Wezi wakifanya mahali wezi, badala ya kufanya uchunguzi wanaita tu daktari.
Mara moja.
Wanajileta. Ndio.
One touch.
Siongee tu na naoma kidna nini?
One touch.
Ange na government.
Alafu kitu kingine pia unajua pia Johncena pia ni mganga, unajua pile sana toka. Unajua hizo ni za ndani hauko anaelewa hizo.
Oh.
Huyu anamtoka huko sehemu za Kisii.
John Cena ni Mkisii.
Hujajua?
Huyo ametumwa tu, huyo ametumwa.
John Cena mahali ambapo ametoka kule watu wanakimbia na suti.
Bro. Bro.
Hizi nazo ndo hizo sasa.
Sikia anajipakanga jivu.
Ndo maana mambo unasikia kukulisha mtu nyasi. So uliona leo test za huyu jamaa alikuwa anatafuta mtu customer akupata na makosa na kupatia solution ya mkulishe nyasi.
Ni sawa tu Kenya wanasema nakubali.
Sawa, imeisha.
Mkulishe slippers.
Na yenye wanasema nakubali ndio ishe. Ni sawa.
Mkulishe
Sawa mtu yangu.
Lakini unajua sasa mimi si kama Johnson. Unajua Johncena ako na roho.
plants.
Johncena ana roho yani like acha ishe, lakini mimi nikikuweka kwa roho my friend huwezi penda.
Mimi nguvu za shetani mimi hazinistui mimi.
Mimi situmii nguvu za shetani.
Nguvu za shetani kwa mtu ukeka wapi?
Mimi situmii nguvu za giza.
Mbona mkeke ule madam miguu za ng'ombe?
Sio yeye, si Aleko, ni daktari.
Alafu tena ni ng'ombe za black. Ni mlipanga na mganga. Ng'ombe hata hajakatwa makucha, haijawekwa hata gel.
Na niliona kuna mtu alisema ng'ombe ni ndume.
Hiyo ng'ombe ni ndume.
Lakini daktari naye ni mnoma.
Mmefanya vibaya.
Maana mwanamke anamwekea miguu ya ndume.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Miguu na ni nyeusi.
Hapo hamkufanya vizuri hapo, sijafurahia sana.
Na alikuwa
Kuna mwenye anasema ati
Kwa hivyo Rose, jua marafiki zako ambao mko nao
tena alimwekea miguu iko na nini mavi ya ng'ombe.
kuna mwenye anasema ati Rose amke adansi kidogo. Rose hawezi tembea, ni kubebwa na bebwa.
anabebwa.
Ah, hawezi
Ikishaekewa hivi.
Naona vile kwanza ni trailer sana anambeba.
Ako na gari ya bebe.
Mimi nikisikia mambo nasikia imekuwa ngumu, lakini naomba hapo watu wa comment waseme kama ni kweli hawa ndio kidnappers na mganga. Mwanze kufikiria, mwanze kuthink outside the box. Watawachamba hawa, watawachamba hawa, shauri yenu na nawaambia.
So bro, unajua mimi unajua Johncena, si unanijua? Naongeanga ni kama ni jokes, ni kama si jokes, lakini I make a point. So umekuja ukaongea shit, umeongea shit kabisa. Na in case of anything, you can just save my number. Unaona, save my number juu in case unajua kurambwa vitu watu wanarambwa huko nje.
Bro, sasa jitetee tukimaliza.
So just in case of anything. Just in case of anything unaweza kuwa na backup. Chukua, nimeona uko na iPhone.
iPhone namba mganga iziingia kwa iPhone.
Juu kuna siku
Hata mganga daktari ajuange kutumia smartphone.
Mganga ikiingia ataua motherboard.
Kama atasikia vibaya nimesema hiyo.
Mimi nataka kuambia tu waganga washindwe.
eka hapo 011.
Weka namba yako hapo in case ikurambe.
Just in case of anything. Yeah. 011 22 133 99. Just in case.
999. Unasikia hizo namba za 999 zile za majini.
Za askari.
Za
Ni za askari hiyo, ni askari, si majini. Illuminati ni 6 wewe.
99.
99 ni
99.
Bro.
askari.
Hiyo namba yangu haina 6 ndani.
Na ni 333.
Hiyo ni Safaricom.
3 plus 3 6 6 6 6.
Are you fucking
3 times 2 6. Hizi namba za Illuminati hizi.
Hiyo namba umeandika kweli vizuri? Yeye ameandika 6.
So una
Nimesema acha niseme mganga wa Nairobi. Haya ni sawa, nisha save.
chukulia kama jokes, lakini wakati utakuwa unaitafuta kwa simu, wakati utakuwa umemea pembe. Utaiona.
Niseme tu kitu umekunywa ndio mbaya.
Anyway, mimi nimefurahi.
Mimi nimefurahi pia. Sasa tunataka uongee pia.
About story Madam Rose. Mi tu nilikuwa naona Madam Rose atolewe miguu. Kunjua ni mwanamke na ako na watoto na ako na majukumu.
Miguu atolewe, gari ifunguliwe, auze gari, apee doctor 60%.
Shida yake ni kiburi. Akitolewa miguu tena anaanza kutusi.
Ashasoma lesson. Sasa ashasoma lesson. Kwa those niambia zaka na hizo miguu all of those days then bado akuwe na kiburi. Nafaa mtafute nyinyi.
Idea yako ni nzuri pia, miacha nione kama doctor anaweza nisikiliza.
Ama mtafute Madam Rose msikie anasema aje. Amefikia wapi na kiburi? Kama ameshuka ama bado?
Daktari amekuwa busy saa hii. Tena amekuwa mteja.
Network.
Aleko, unaweza nisaidia namba nyingine ya daktari?
Network iko busy Shakahola.
Hii namba yake daktari?
Hiyo ya chini.
Kwani huyu mganga na namba ya Airtel?
Ya chini.
Kwani ni mganga upcoming? Ameanza juzi.
Ai sawa.
So
Kwa hiyo muongelee tu kabisa.
mimi ningeambia watu pia wanifollow pale on Instagram @Obidandela, pale Facebook Obidandela Comedian hapo.
Daktari.
Instagram Obidandela.
Acha niongee na daktari, heshimu daktari kwanza.
Wanifollow pia TikTok Obidandela.
Halo.
Mm.
Daktari.
Mm.
Habari ya jioni.
Salama.
Nilikuwa nasema
Mm.
kuna mmoja anaitwa Masijun
Mm.
ametoa maoni.
Mm.
Madam Rose mtoe ile miguu ya ng'ombe
Mm.
apate nguvu za kuuza gari akulipe pesa yako.
Mm. Iko sawa tu pia. Haina shida.
Siongee na yeye. Ndio huyu Masijun aongee kwa mdomo yake.
Hello.
Hello madam.
Mambo.
Unataka kuuza gari?
Ha?
Unataka uuze gari?
Mi si Madam Rose, mi nasema aje?
Mm.
Umsamee tu, mpe another chance.
Mm.
Umtoe hizo miguu.
Mhm.
Then hizo gari zake uzifungue, apate client, aziuze akupatie hiyo
Mm.
Kuna watu wanataka kununua.
60%. Kuna watu wengi baadhi wanataka kubuy hiyo gari.
Kwani mko wapi saa hii?
Kuna watu wanataka kununua hiyo gari lakini
Mm.
Inakuwa ngumu.
inakuwa ngumu, alafu wanampea pesa, wanasema wako na 200K na gari yenyewe ni gari KDE, si KDE, gari alisema ni 650,000. Na yeye watu wanataka kumpea wengine 100,000, unaona wanamwambia bei ya chini.
Sawa, sasa.
Wewe ulifanya aje? Wewe ndio ulifanya hivyo?
Na pledge 13,000.
Nilikuwa nimefanya hivi juu arudi chini, unaona? Nakuanga hivyo, unajua mambo yangu ni mengi. Daktari wa kutibu pia anajua
Kuharibu.
kuharibu. Unaweza tibu ama ni haribu.
Oh, by the way. Kwa hivyo ndio maana watu wanakuja wengine 100,000, wengine 200.
Nakuanga. Lakini kuna wa 30,000 kama anaweza sasa inawezekana.
30.
Kwa hivyo 30,000.
Kuna wa 30,000 anaweza patikana hata kesho. Kama 20.
Hiyo gari
Pia wewe mganga kuwa serious.
Haya, kuna wa 7,000 hata saa hii kama anaweza uza 7,000.
Lakini mganga, ningependa nikukaribishe kwa meza yetu hapa kwa Pastor Ezekiel. Tungombo uokoke.
Eh?
Tungombo uokoke, wache nguvu za giza. Wache nguvu za kimakenzi. Upende Mungu.
Unajua ndio miguu za ng'ombe ipatikane, alikusa hapo ndio akakuwa na hizo miguu.
itakuramba.
Lakini mbona sasa daktari, mbona usigange president bei ya unga ishuke chini?
Kwa nini?
Mbona usiende petrol station useme ugeuze maji ikuwe mafuta ya gari?
But that's not your business.
Inawezekana venye mchaniambia, mna request.
Hapana, tuna request sasa, kama unataka kusaidia watu, saidia watu.
Huyu ameongea, amekutusi daktari, huyu amekutusi.
Inawezekana. Inawezekana.
Huyu
Hata saa hii nimebadilisha mawe, saa hii imekuwa githeri na kula.
alikuwa amekutusi lakini huyu ni rafiki yetu.
Hakuna kitu haiwezekani.
Sa
Hata TV inaweza kuwa mawe.
TV
Mbona mwezi kakue TV? Mbona kuna uganga ya kurudisha watu nyuma?
Eh?
Mbona kuna uganga ya kurudisha vitu nyuma? Uko na uganga ya reverse.
Hata TV
ya kupenda watu hasara.
Wewe ni mganga wa hasara.
Inawezekana, hakuna kitu haiwezekani.
Ufanye uganga tunakataa, lakini tunakataa.
Huyu alikuwa anataka mganga chini ya maji lakini anataka chini ya kamera.
Huyu mganga wa hasara hapana.
After hapo ameshachukua namba.
Anataka umpe nyota ya kuoa.
Haya,
Hana bibi, ako single, anataka bibi.
ama ya kuolewa.
Anataka aolewe na mama.
Iko na ya kuolewa
Eh?
Kama uko ready.
Mimi mganga wetu anasikia anaanza kunistua wakati usiku.
kama anataka kuolewa nione.
Daktari Aleko ndio malizana na Aleko.
Mimi niko sawa.
Ongea na agents.
Aleko ako sawa, daktari nashukuru.
Okay, good night.
Usiku mwema. Kwa watu wamenitusi, sasa nitafanyaje?
Ambie nitamsamea. Niko tayari kumsamea.
Oh, sawa.
Sina kinyongo.
Asante. Daktari ananga kinyongo. Aleka anaumwa na kichwa. Ni kazi tu.
Yeah, so ambia guys wanifollow pale TikTok Obidandela, pale Instagram Obidandela, YouTube wa subscribe hapo. Tutapigia hizi story, nitafuatilia ndani kwa ndani mpaka nihakikishe Rose amerudishiwa miguu zake. Nitakuwa hapa kwa piga piga updates. So pia na pale kwa YouTube subscribe at Obidandela pale. Inaitwa Obidandela TV, Instagram, TikTok, everywhere Obidandela. Na tuzidi kuongea. Jamani pia Team Fulus, Team Fulus. Wale ambao mnashuka pale JKIA ama pale airport, mkifika mkiland pale, nafanya kazi ya kuchukua watu airport na wasurprise pale na maua. Kutoka hapo naweza kupeleka hadi kwa stage ya kwenda kwenye ama nikutafutia Airbnb ama hoteli mahali ambapo utakaa siku moja, siku mbili, siku tatu, ukipata burudani kidogo, ukipigwa massage pale. So ukishuka pale airport utake uchukuliwe pale uletwe maua, surprise, uimbiwe kidogo yao, tukipiga pale picha 1 2 3. Enda pale Instagram ni DM Obidandela, ama kwa Facebook ama kwenye TikTok ni DM. Ya ama ndaeka namba yangu hapo, wewe wanaweza chukua ukilanda unanipigia simu na kuja kuchukua pale airport. So pia ukiwa na event yoyote utake entertainment kama DJ, MC, sound system, kwa harusi, kwa birthday, kwa ruracio, kwa bridal shower, kwa sherehe yoyote utake entertainers, niko hapo pia. So maybe mnaweza andika namba yangu ni 0719 547 953, 0719 547 953. Mambo ni kama namna hiyo.
Mambo imechamka.
Nimeenda kuomba mganga ashaanza kuamuka sasa, naona ni masaa kutoka. Nataka kuongea na baba.
Mambo vipi? Oh. Oh.
Jamaa anaongea na spirit, anaongea na spirit. Unaona anaongea na spirit.
Sorry, sorry. Kwambia ongea kitu sasa tumalize hapa.
Oh. Oh. So tumeongea na daktari saizi kwa simu, unaona amesema atamsamea.
Lakini daktari si mtu mbaya.
So si Johncena, situpange tuende huko.
Mimi acha nimuulize kama kitaniramba tena juu nimemalizana na yeye. Enda kwanza. Mimi mambo na namba yake ni
Unaongea na mganga sana kushinda bibi yako wewe. Unaongea na mganga sana kushinda bibi yako. Wewe unapigia mganga sana.
Nataka nikinirambe ndio ucheke vizuri, upate kitu ya kuongelea kwa YouTube yako, upate views yake.
Hapana kitu ya kuongelea kwa channel. Na watu ni hapa.
Daktari, sasa nilimalizana na wewe, sitaki madeni tena.
Tulimalizana vizuri.
Unajua mimi naogopa kurambwa.
Nashukuru sana.
Sawa, asante. Watu make sure umesubscribe kwa Aleko Boxer, usubscribe kwa Obidan hapana. Amenitusi, ameongea vibaya. Lakini anaitwa Obidan.
Mtu atafuta.
Mimi sinanga kinyongo, sinanga chuki.
Aje mwizi anajijua, daktari na mganga anajijua.
Obidandela. Alafu
Subscribe to Mercy June and subscribe to our family channel, The Silver Family. Love you so much. Bye.
tunawapenda sana The Silver Family. Make sure umesubscribe. Masijuni huko Facebook anaelekea 100K followers. Mumweze anajisahau, acha tu nimuongelelee. Pale Facebook anaelekea 100K followers, muweze kumfollow Masijuni. Pia mimi niko nyuma yake.
Ndio unfollow TikTok, kwambia.
Shionge mbona wasichana mnapatanga watu haraka kuliko watu wanaume.
Mbolo anapenda nyuma yake sana kushinda mbele.
Mimi niko nyuma. Alafu mimi pia YouTube Johncena Silver, Facebook Johncena Silver na TikTok tena Masi Junior ameenda almost anaelekea 150.
TikTok ndio. Hii karibu na hata nishakupita kwa basi.
Ushanipita. Ah, Mungu anakuona.
Nenda nilifungulia nimekuja.
Ako 150K.
One?
150K.
Mi TikTok niko 1K, nashukuru sana.
Waganga wako TikTok. Waganga ni posta.
So TikTok yangu ni
Wanga walikuwa posta kwa miti ya stima.
Kwa miti ya stima.
Aleko soon naona akiweka posta kwa miti ya stima.
Ako kwa miti ya stima.
Jujuri alikuwa ananiuliza anaweza undia wapi?
Ako kwa miti ya stima 1 million.
Ama anachoma. Unaunda si nataka pesa ya mganga hatari, mganga kutoka Kitui. Lakini ili akuwe kwa post ya stima.
Kuunda. Alafu unapanda aje?
Jamani.
Subscribe kabisa. Sorry sana tuwakwenda tumeenda refu sana lakini tunasema pole. Pole sana. Bye bye. Till next time.